Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika TV yenu hii ya Afrika na katika maudhui yetu ya kuhusu wasia wa Muadhi, wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal. Tumeelezea kuhusu mambo ambayo yanamfanya mtu kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu baada ya kufa kwake, na tukafikia katika mahali ambapo tumeishia ambayo ni istighfar. Sasa tunaendelea na kipengele kingine ambacho katika jambo la tatu ambalo linamfanya mtu kupata msamaha na kuepushwa na adhabu wakati amekufa, kuepushwa na adhabu za akhira. Miongoni mwa mambo hayo ni al-a'malu saliha, vitendo vyema ambavyo vitaweza kuwa ni kafara kwake yeye, yani vitendo vyema alivyovitanguliza mwanadamu ambavyo ni kafara. Na kafarati ziko nyingi ambazo katika amali ambazo mwanadamu aweza kufanya. Kuna kafara ambayo imepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kisheria, ambayo mwanadamu au Muislamu anapofanya makosa kuna kafara fulani anatakiwa atoe. Hiyo kafara ni kwa ajili ya kuziba lile kosa alilolifanya, na ni lazima kwa Muislamu kutoa kafara kama hizo, ambayo itakuwa ni sababu ya kusamehewa yeye madhambi yake au lile kosa alilolifanya. Na mambo yanayosababisha kutoa kafara ni mengi sana katika sheria yetu ya Kiislamu. Kuna vitu ambavyo mtu akivifanya atakiwa atoe kafara, na kuna kafara kama vile mtu akafanya jimai na mke wake mchana wa Ramadhani. Ni kitu hakiruhusiwi kama mtu amefunga kufanya tendo la ndoa na mke wake mwezi wa Ramadhani mchana. Kwa hiyo kama atafanya kosa kama hilo, basi anatakiwa atoe kafara, na hiyo kafara ndio itakayofuta hayo makosa yake aliyoyafanya. Na katika kitu kingine ambacho kinatakiwa mtu atoe kafara ni mudhahara, kama vile mtu akamfananisha mke wake katika watu na watu ambao haruhusiwi yeye kuwaoa, mfano mama yake au dada yake au shangazi yake au mama yake mdogo, akamwambia mke wake mathalani, wewe na kuona kama, akamwambia mfano wewe, akamwambia mkewe na kuona kama mama yangu au dada yangu. Maneno haya yanakuwa baada ya kusema hivi, Muislamu huruhusiwi tena kumsogelea mke wako, na badala yake unatakiwa utoe kafara. Na kama hujatoa hiyo kafara, basi inakuwa ni dhambi umeitenda wewe, na dhambi hiyo haiondoki mpaka kwa kafara ambayo imepangwa kisheria kuitoa. Na pia vile vile kuna kafara nyingine ambazo zinatolewa kwa wale watu wanaofanya hija. Mfano, kuna mambo ambayo kwenye hija haitakiwi kufanya, kama kufunika kichwa kwa mwanamume, kujipaka manukato kwa mwanamume na mwanamke, kuvaa nguo za kushonwa kwa mwanamume. Vitu kama hivi vinamfanya mtu Akifanya katika wakati wa hija atoe kafara, na hiyo kafara ndio itakuwa sababu ya kukamilika hija yake. Kwa hiyo hizi kafara katika amali kama hizi huwa anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo yanatakiwa ayafanye, ni mambo mema kwa ajili ya makosa aliyoyafanya yeye, lakini atangulize jambo ambalo litafuta au litakamilisha ibada yake hii ya hija. Au kama mfano mtu katika hija ameacha baadhi ya mambo ya wajibu, kuna mambo ambayo ni lazima kuyafanya hija, ni wajibu kuyafanya. Ikiwa ataacha kuyafanya basi atakuwa kuna kafara lazima itoe. Pia kuwinda katika hija haifai. Kama mtu anataka kuwinda, anakwenda hija, anakatazwa kuwinda mpaka amalize hija yake. Kwa hiyo mtu akifanya hivyo kuna kafara. Kwa hiyo hizi ni kafara ambazo zimepangwa, na kila kosa katika hili kuna kafara yake maalum. Na katika kafara hizo ziko aina nne, ambayo kuna kuchinja, kuna kuacha huru mtumwa, kuna kutoa sadaka na kufunga. Hizo kafara hizi tulizotaja ndio vitu ambavyo mtu anatakiwa avifanye ili kufuta yani yale aliyoyafanya. Kama vile mtu amefanya tendo la ndoa mwezi wa Ramadhani, au amemfananisha mke wake kamfananisha na mama yake au na dada yake, au na mtu ambaye haruhusiwi kumuoa, au mtu akafanya katika mambo ambayo haruhusiwi kufanya katika hija, basi hivi vitu vinne ndio kafara yake. Kuna kuchinja, kuna kuacha huru mtumwa, na kuna kutoa sadaka, na kuna kufunga. Katika haya wanachuoni wa fiqhi wenyewe wanajua namna gani zinagawanywa zile kafara, na ni lazima mtu atumie kafara. Kwa hiyo hizi ni kafara za lazima, na kuna kafara ambazo ziko wazi, yani mtu kwamba akifanya jambo hili atafutiwa jambo hili, mtu akifanya jambo hili atafutiwa jambo hili, katika mambo ya ibadati. Yani kuna amal asalih ambazo mtu akizifanya basi zinafuta baadhi ya mambo mengine katika makosa yake. Kwa hiyo haya mambo, hizi amali njema zinakuwa ni sababu ya yeye mtu kuokoka na adhabu ya moto siku ya Kiyama. Na hizo kafara ambazo sio za lazima, ambazo ziko yani katika vitendo ambavyo haikupangiwa kwamba uchinje au utoe huru mtumwa au utoe sadaka au ufunge, hizi haziko katika upande huo. Hizi ziko katika vitendo ambavyo mtu ukivifanya vitendo hivyo inakuwa ni kafara yako wewe katika baadhi ya mambo yako. Kama hadithi iliyopokewa na Hudhaifa, anasema fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi yukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqatu wal-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar. Yani fitna ya mtu kwa mali zake au watoto wake au ahali yake, kwa sababu hivi vyote ni fitna. Watoto ni fitna, ni mtihani, mali ni mtihani, wake ni mitihani pia. Kwa hiyo ni vitu gani vitakunusuru na fitna za mke na watoto na mali zako? Kuna vitu ambavyo ukivifanya inakuwa ni sababu ya wewe kuwa unaondolewa zile fitna. Vitu vyenyewe anasema yukaffiruha as-salah, kuswali inakuwa ni kafara katika mambo yako yale, katika mali yako na watoto wako na ahli zako. Pia vile vile asiyam, kufunga. Kufunga ni kafara pia vile vile, inakuwa ni sababu ya wewe kuwa ni kafara ya mambo yako kama hayo mengine.
Wa sadaqa, pia sadaka. Mtu kutoa sadaka inakuwa yeye ni sababu ya yeye kuondolewa au kukingwa na baadhi ya mambo, na ni kafara yake. Sadaka inakuwa ni kafara yake. Wal amru bil ma'ruf, na pia vile vile kuamrisha mema. Kuamrisha mema, ndugu yangu, kuamrisha mema ni jambo moja kubwa sana. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu ni kafara. Yani ni katika ibada ambazo zinamfutia mtu madhambi yake au zinamwepusha na fitna na mitihani ya mali na watoto na mambo mengine pia vile vile. Kwa hiyo kuamrisha mema, unapoona jambo jema halifanywi, watu hawafanyi mema, basi wewe takiwa uyaamrishe yale mema, wakumbushe watu. Imefika wakati wa swala, wakumbushe watu kuswali. Umeona watu ni wazito wa kutoa zaka, waamrishe kutoa zaka. Umeona watu hawatekelezi ibada ya hija, waamrishe, wakumbushe kutekeleza ibada ya hija. Wanahyu anil munkar, na kukataza maovu. Maovu leo yameenea kila upande. Hiyo utakapofanya wewe kuamrisha kukataza maovu, basi ni sababu ya wewe kuwa ni kafara ya kuokolewa na fitna na mitihani ya dunia hii. Na pia kazi hii ya amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kama ilivyo sheria yahitaji ilmu, mtu awe na ilmu katika kazi hii. Asiingie mtu akaivamia hii kazi kama yeye hana ilmu. Watakiwa uwe na ilmu ili uifanye kazi hii kwa vile inavyotakikana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya amali ambazo ni kafara kwako katika mambo yako. Na pia vile vile imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna salawati al-khams, hakika swala tano, wal jum'a ila al-jum'a, na swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhana ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, hizi zinafuta mambo ambayo yako kati ya hizo siku na wiki na mwezi na mwaka. Kwa sababu kuna ibada zinakuja mwaka hadi mwaka kama Ramadhani, na kuna ibada inakuja wiki hadi wiki kama swala ya Ijumaa, na kuna ibada inakuja saa zote mara tano kwa siku ambayo ni swala hizi tano. Kwa hiyo kati ya swala hadi swala ukiswali vizuri, basi inafuta madhambi yaliyokuwepo kati ya swala na swala. Na ukiswali Ijumaa, kaswali swala zote mpaka ikafika Ijumaa, basi Ijumaa hii utakapoiswali na ukaswali na Ijumaa nyingine, hapa katikati inakuwa ni kafara yako wewe kwa kuswali swala ile ya Ijumaa, kafara ya kufutiwa madhambi. Na pia vile vile Ramadhani mpaka Ramadhani, yani huu mwaka mzima umefunga Ramadhani vizuri, Allah amekupa uhai, ukaenda ukafunga na Ramadhani iliyofuata, hapa katikati baina ya Ramadhani hii na Ramadhani hii pia unasamehewa madhambi yako. Kwa hiyo Ramadhani mpaka Ramadhani inakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Kwa hizi ndo kafarati ambazo ni kafarati ambazo ni mutlaka, zipo tu katika ibada. Mtu akifanya mambo kama haya yanakuwa ni mambo ambayo yanakuwa ni kafara kwake yeye. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, kafaratun lima bainahunna idha jtunibati alkabair, inakuwa ni kafara katika hivi siku na mwezi na wiki na mwaka, lakini mtu mpaka awe amejiepusha na madhambi makubwa, sababu madhambi makubwa yanahitaji toba. Lazima ufanye toba ndugu yangu, kama tulivyozungumza kuhusu toba, lazima ufanye toba. Madhambi mengine hayafutiki hivi hivi mpaka kwa toba. Kwa hiyo madhambi makubwa hayafutiki. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja hadha albayta falam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumin waladathu ummuhu. Mtu yoyote akaenda akaizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Maka kwa kuenda kufanya ibada ya hija au akafanya umra, alafu falam yarfuth walam yafsuq, na asiseme maneno mabaya wala asifanye ufasiki katika umra yake, basi umra au hija yake ikitimia, ikiwa imetekelezwa masharti vizuri vizuri vile inavyotakikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rajaa min dhunubihi, atarudi kutokana na madhambi yake, kayaumin waladatuhu ummuhu, kama ile siku ambayo amezaliwa na mama yake, hana dhambi, yani anafutiwa madhambi yake yote. Hii ni katika ibada ya hija na umra, na ndio maana watu wanasisitiziwa wakariri kufanya umra na hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitizia watu kuendelea kufanya umra na hija, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba umra na hija zinafuta madhambi na zinaondoa ufukara, kama vile unavyoona uchafu unavyoondoka kwenye chuma kinapoingizwa kwenye moto. Umra na hija, kama una uwezo basi watakiwa uende mara kwa mara. Ni vitu ambavyo vinafuta haraka madhambi ya mtu. Ikiwa utafata masharti ya umra na hija, uende vizuri vile inavyotakikana, basi unafutiwa madhambi yako yote na unarudi mweupe kama mtoto mchanga, kama umezaliwa leo. Kwa sababu mtoto anapozaliwa huwa hana dhambi. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, unapoenda kufanya ibada ya hija au unapofanya ibada ya umra, unafutiwa madhambi. Na hija ni kubwa zaidi kuliko umra, lakini tunatakiwa tuvifanye vyote. Na kuna hajjul Islam, hija ya Uislamu ambayo ni ya lazima. Kama hujahiji hiyo ni lazima, ni faradhi, na uwezo unao, basi watakiwa uondoke wewe moja kwa moja ukafanya hija hiyo ya lazima. Na kama ukiwa umeichelewesha hija na uwezo unao, unapata madhambi. Na hizi nyingine ambazo ni za sunna, basi pia ni nzuri kwa sababu zinafuta madhambi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafuta, ni kafara kwa watu kwa madhambi yao. Na pia vile vile saumu yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni ile siku ya 9 ambayo watu wako kwenye hija. Kuna uwanja unaitwa uwanja wa Arafa au Arafat. Kule watu wanaenda siku ya 9 ya hija, na hiyo ndio Mtume amesema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na mtu afanye mambo yote alafu asiende Arafa, hija yake haikubaliwi. Kwa hiyo pale Arafa, siku ile watu wanapokuwepo Arafa, kwa watu wengine ni sunna kufunga. Kwa hiyo ukifunga siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kufunga siku ya Arafa yukaffiru sanataini, Arafa inafuta miaka miwili, saumu moja ya Arafa.
Inafuta miaka miwili. Ukiifunga kwa ikhlasi kisawasawa, basi utakuwa umesamehewa madhambi yako, inakuwa ni kafara ya kufutiwa madhambi yako miaka miwili. Ibada ni nyingi ndugu yangu ukizifanya, na Muislamu ndivyo anavyotakikana awe hivyo. Usiridhike, usiwe ni mtu ambaye watosheka haraka haraka. Wewe ukashika ibada hii moja tu, nyingine ukazipuuza. Ni vizuri ushike ibada zile unazoziweza, lakini uchanganye, ushike hiki, ushike kama ibada ya Arafa, saumu ya Arafa ni mara moja kwa mwaka tu, siku moja tu, siku ya Arafa. Ukiikosa basi, na ukiifunga, ukijaliwa kufunga, unasamehewa madhambi ya miaka miwili, ni kafara ya miaka miwili. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni kafara kwa mtu ambayo yatamsaidia siku ya Kiyama kumwepusha na adhabu ya moto. Na mambo mengine ambayo ni kafara pia na kufunga yaumu Ashura, kufunga yaumu Ashura ambayo Mtume anasema yukaffiru sana, inamfanya mtu kusamehewa madhambi ya mwaka mzima. Yaumu Ashura ambayo ni ile siku ya 10 ya Muharram, katika mwezi wa Muharram atakiwa mtu afunge ile yaumu Ashura, ni sunna. Kwa hiyo ndugu yangu, haya ni mambo ambayo yanaweza kumfutia mtu madhambi yake. Saumu ya Arafa, saumu ya Ashura ni vitu ambavyo mtu anaweza kuvifunga kama una afya yako, umejaliwa, usipuuze vitu kama hivi. Kitu kingine ambacho ni kafara kwa mtu katika madhambi yake ni sadaka. Sadaka hizi, sadaka, kutoa sadaka ni kafara kubwa sana ndugu yangu, kwa sababu utakuta watu wanapuuza sana mambo ya sadaka. Sadaka ni kitu chochote, wala hakihitaji utajiri, kwa sababu sadaka si zaka. Zaka ndio inataka paka mtu awe na mali ya kutosha ya kutoa zaka, kuna kiwango maalum kifike. Lakini sadaka ni kitu chochote. Mtume anasema hata ukampa mtu tende moja, ile tende ukampa mwenzio ni sadaka. Hata ukampa maji ya kunywa ni sadaka. Masahaba wenzetu walikuwa wakifanya sadaka, yani mtu hana uwezo lakini akitoa sadaka, akijitahidi kadri ya uwezo wake, na yeye atoe sadaka. Kwa hiyo sadaka inafuta madhambi ya mtu haraka sana, na sadaka ni kinga ya balaa nyingi sana. Sadaka ni dawa pia ya maradhi. Ukitoa sadaka pia inakuwa ni sababu ya maradhi mengine yanaondoka kwa njia ya sadaka tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka inafuta madhambi kama vile inavyozima moto, kama maji yanavyozima moto. Hebu angalia vile mahali pana moto, ukachukua maji ukayamwagia, ukamwagia ule moto, unazima haraka haraka. Kwa hiyo sadaka inafuta madhambi ya mtu haraka sana. Ukiwa ni mtu wa kutoa sadaka, basi madhambi yako pia ni sababu ya kuondoka. Pamoja na kufanya ibada nyingine, usitegemee tu sadaka peke yake. Kuna mtu mwingine yeye haswali, hafanyi ibada na nini, lakini kwenye sadaka anatoa sana. Hiyo bado utakuwa hujafanya kitu. Toa sadaka na ufanye amali njema nyingine zile ambazo ni za lazima kuzifanya. Jitahidi sana ndugu yangu katika masala kama haya. Haya ni mambo ambayo yanaweza kumfutia mtu madhambi yake. Na pia vile vile katika mambo ambayo yanaweza kumfutia mtu madhambi yake kwa haraka, au ni kafara kusaidia watu, kuwakidhia watu haja zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi ad-dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Mtu yeyote mwenye kumuondolea mwenzake uzito katika mazito ya duniani, basi anamuondolea mazito ya akhira. Wewe unamwona mwenzako ana matatizo, ukamsaidia, ukaondoa yale matatizo alionayo ya hapa duniani, na wewe Allah yako ya akhira anakuondolea. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Na mtu yote mwenye kumfanyia wepesi mwenzake kwenye mazito, mtu ana matatizo hajui atayaondoa vipi, ukienda wewe ukamchukulia yale matatizo yake ukamsaidia, kama ana shida ya kupelekwa hospitali hajui atapelekwa na nini, ukamsaidia, ukampa gari au ukampeleka hospitali au ukamnyanyulia kitu kizito hawezi kukibeba, au ukamsaidia chochote katika mambo yake mazito, ukamfanyia wepesi ukamsaidia, basi na wewe Allah atakufanyia mambo yako yawe mepesi hapa duniani na akhera. Na waman satara musliman, na mwenye kumstiri muislamu mwenzake, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamsitiri duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah ni mwenye kumsaidia mja wake ikiwa huyo mja na yeye anasaidia wenzake. Kwa utapata msaada wa Mwenyezi Mungu ikiwa wewe unasaidia wenzako. Kwa hiyo mambo kama haya ni mambo ambayo ni kafara, yatatusaidia sisi kutukinga na adhabu ya moto siku ya Kiyama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu za moto, atukinge na adhabu zake za hapa duniani na akhera. Wala mtu asiombe adhabu hata ya duniani. Mwenyezi Mungu atuepushe zote duniani na akhera, atuepushe na adhabu za kila aina. Kwa haya machache namuomba Allah ajalie kila la kheri. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum.